What are the dangers the youth who are in the church who want to marry non-believers expect to be met with?
Vijana wetu number one, hiyo tayari ni hatari. Kwa maana maandiko inasema usijiambatishe na watu wasio wa imani. Do not be unequally yoked. Ni hatari kubwa. Kwa maana wacha niangalie mfano kwa Biblia. Unaona hata Ibrahimu anajua muda unaisha, anatuma Eliezeri anamwambia enda kwa watu wangu unitafutie kijana yangu msichana, na kama hayuko usiwahi mtolea msichana kwa watu wa mataifa, kwa Kanaani, wa Hivi, wa Jebusi, kwa maana alijua hatari yake.
Msichana.
Mungu alikuwa ameonya katika Kumbukumbu ya Torati akasema, mtakapoingia mahali nitawapa, msiingiane na watu hao mkafanye maagano kuchukua wasichana wao ama kupeana wasichana wenu kwao, kwa maana watawachukua na kuwateka, mtaiga njia zao, mtamwacha Mungu. Angalia Suleiman, alikuwa mwenye hekima kabisa, lakini kwa kupenda wanawake wengi, kwa mujibu wa Wafalme wa Kwanza 11:1, kimaandiko inasema he loved many strange women. Akizeeka walifanya nini? They turned his soul away from God. Hatari. Kwa hivyo, yani vijana wetu wakati mwingi nawasikii. Yaani unasikia nasema najua tumeenda shule, tumesoma, mzazi hajasoma, unajua nini? Maandiko ndio nasema si mzazi wako, ni Mungu. Anaelewa hatari iliyoko. Kwa maana utajuta baadaye, na majuto ni mjukuu, hatari kubwa. Kwa hivyo chunga kabla ufikirie umeangukia, kumbe umeangukiwa. Chunga.
Siku hizi wanasema mababu hawaamini.
Hatari. Ndio maana kuna mwandishi mmoja anasema yale mababu wanaona wakiwa wameketi chini ya mti, hata ukipanda juu mpaka ukileleni utaona. Kwa hivyo tukubali, ndivyo hata maandiko inafundisha.